Okay bana, leo tunaanzia kwa daktari wake na Basila akiwa amemletea dawa. Wakati anamletea dawa, alikutana na mama Rehab. Akamwambia mama, nimeletea Basila dawa. Akamwambia oh, umeletea Basila dawa, basi nikabidhi tu, hamna shida. Akamwambia sikiliza mama, hii dawa inabidi nimpe mtu ambaye anampatia dawa Basila. Akamwambia mimi ndo nampatia dawa Basila. Kwa hiyo naweza kukuachia masharti? Akamwambia ndio. Sikiliza mama, kitu cha kwanza ni kwamba hivi, hii dawa unatakiwa umpe kila siku moja moja kwa siku 5. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili mama, zingatia vipimo. Ambia kama ni vipimo hakuna shida, hiyo niachie mimi. Ambia kingine unatakiwa tena hii dawa uiweke mbali na watu wasiohusika na gonjwa kama la basi, kwani italetea shida kubwa sana ya moyo. Umeelewa mama? Akasema nimekuelewa daktari. Kuna kingine? Ambia kingine ni kwamba hivi, hii dawa unatakiwa umpe tena baada ya siku 5, unatakiwa umpe tena kwa siku moja moja kwa siku 10. Ambia basi kama ni hilo daktari hakuna shida. Ambia basi mama, acha mimi nikukabidhi hii dawa. Kama umenielewa, acha mimi nikukabidhi hii dawa kisha mimi niende zangu. Kisha yule daktari akamkabidhi mama Rehab ile dawa. Mama Rehab baada ya kukabidhi ile dawa alimshukuru sana daktari, akamwambia sasa daktari, asante sana kwa utakuwa umenisaidia kumuokoa Basili wetu. Kisha yule daktari akaondoka na akamwacha mama Rehab akitazama ile dawa. Hasa huku jikoni, huyu ni dadake na Fei akiwa anamwandalia Fei chai mdogo wake, akaja huyu mama Rehab akamwambia wewe, Ali anakuhitaji kule sebuleni, fanya haraka. Akamwambia I say, hey mama, unanikwaza sana kwa ulichomfanyia mdogo wangu, na kuahidi tena nitakuja nikunyonge kwa mikono yangu mwenyewe. Umeelewa? Umeelewa? Akamwambia wewe sikiliza wewe, kwanza unaunguza kule kwenye oven, nenda kwenye oven. Akamwambia ah, una bahati yako ni oven naunguza. Ule mama huyu Nada akaenda kwenye oven kuangalia ni nini alichokiweka, kimeungua au vipi. Kisha huyu mama bana akapata upenyo wa kumwekea sumu bibie Fei kwenye kinywaji chake chai. Baada ya kumaliza kuandaa ile chai, Nada alimpelekea mdogo wake chai pale sebleni. Akamwambia dada, nimekwambia sina njaa. Huyu Fei akamwambia sikiliza, huyu Ali akamwambia sikiliza wewe Nada, wewe kazi yako ni kuandaa chakula, sio kutuletea hapa mezani. Umeelewa? Naona unajisahau sana eh? Au kisa mdogo wako ndo kaumia unataka kutuletea chakula mezani. Tutakuamini? Akamwambia basi hamna shida madam. Akamwambia mdogo wangu kunywa hiyo chai ni nzuri sana kwa afya yako. Umeelewa mdogo wangu? Akasema ndio nimekuelewa dada. Kisha bibi Fei akaanza kujimiminia chai kwenye kikombe chake akianza kunywa, lakini Basila alikuwa anamwangalia mpenzi wake anavyojiwekea ile chai. Haya, Ali akaanzisha sasa mada akisema kwamba kesho anakuja apiga picha, mnaonaje? Lakini kwa bibi Fei ile chai ikawa anaionja akaona ladha tofauti, ila kutaka kuongea chochote. Huyu bibi akaendelea kuongea, Basil, Jawadi, mbona muongee, sema ile chochote. Akamwambia kama ni wanakuja basi kwa watu kuja kuangalia familia yetu tunavyoishi ni jambo jema. Akamwambia Basil naye akamwambia ni jambo jema sana kama unakuja kwa ajili yangu mimi na Fei wangu hakuna shida. Akamwambia na wewe mume wangu kipenzi Jawadi. Jawadi alishtuka sana baada ya kusikia lile neno, ila hakusema chochote.